Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022, Dominika ya 25 ya mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwa ni na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwa ni? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Neno la Bwana. Karibuni katika tafakari. Awali ya yote katika tafakari hii tuongozwe na maneno makuu mawili ambayo ni uaminifu na usanii au ujanja ujanja. Pili, hii tafakari itatusaidia kujua uaminifu wa kweli ni upi na usio wa kweli ni upi. Pili, tutajua je, ujanja ujanja na usanii una nafasi katika kanisa? Hivyo basi, kwa maneno hayo mawili tunaona jinsi yanayohusiana na Injili tuliyoisikia hivi punde. Tunaona jinsi huyu wakili alivyotumia ujanja ujanja katika kuongea na bwana wake na kadhalika, pia kuwadanganya danganya hawa wajoli wa bwana wake. Funzo tunalolipata hapa ni kwamba ujanja ujanja katika mabwana wa huu ulimwengu ni mrahisi sana, ni mrahisi sana, kila mmoja anaweza akaufanya. Lakini kwa ujanja ujanja huu kwa Bwana aliye wa mabwana na Mungu wa miungu hautawezekana kamwe. Maana Mungu aliye mkuu, Bwana wetu Yesu Kristo, anaona kabisa ndani ya mioyo yetu. Pia katika Injili hii ya Luka sura ya 16 aya ya 13 tunakumbushwa kuwa hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili. Funzo tunalopata hapa ni kwamba Katika kutafuta ufalme wa Mungu ni vizuri kushikamana na yale yaliyo ya Mungu na mali ya dunia hii kuachana nayo. Lakini swala la kujiuliza, je, tuichukie mali? Swali hili ni jibu lake ni hapana. Kwa nini? Tunahitaji hii mali kwa sababu ya kusaidia wale wengine wasiojiweza na kadhalika. Hivyo basi, hii mali tuitumie kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu na tusiitumie kwa ajili ya kuwakandamiza wale walio wadogo. Pia katika Injili hii hii sura ya 16 aya 10 tunakumbushwa kuwa na mazoea ya kutenda mema, kwa sababu yule aliye mwaminifu katika mambo madogo madogo huwa ni mwaminifu katika mambo makubwa pia, na aliye mdhalimu katika mambo madogo huwa mdhalimu katika mambo makubwa pia. Hivyo basi, tusione ya kwamba hii labda dhambi fulani unaiona kwamba hii ni ndogo na hii ni ndogo, lakini tukumbuke pia dhambi ukiitenda mara nyingi inageuka kuwa nyingi na ya kutosha, kiasi kwamba hata mwisho wa siku utahukumiwa kwa hiyo dhambi. Mwisho kabisa, nipende kuwaambia Wakristo wenzangu kuwa ujanja ujanja katika kanisa kwa kweli hauna nafasi, kwa maana Mungu aonaye sirini hadanganyiki kwa namna yoyote ile. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Francis Pascal wa Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma falsafa ya mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo tena.